Yes, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea taarifa, matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii na kila kitu ambacho kipo. Na siku ya leo tupo na jirani wa bibi wa miaka 60 ambaye yupo kimahusiano na kijana wa miaka 27. Tumekuja kwa ajili ya kupata vitu vichache sana kutoka kwake, lakini pia ni mtu mzima bwana, na ni mama ambaye anaifahamu dini kidogo. Sasa tunataka tufahamu vitu vya muhimu kuhusiana na yale ambayo yaliweza kujitokeza kuhusu mama wa miaka 60 na kijana wa miaka 27. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salama kwema?
Kwema za majukumu.
Niko poa kabisa, siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu, tupo vizuri, tunaendelea vizuri, tuseme tu alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Patikani.
Busy. Mama anasema kazi iendelee. Kwa hiyo ubizi umekuwa mwingi. Napambana. Mimi ni mama mjane. Kwa lazima nijisimamie mwenyewe.
Lazima nijisimamie mwenyewe.
Ni lazima nijisimamie mwenyewe.
Hakuna vijana labda wanajitokeza.
Hata kama watakuwepo vijana, labda ni watoto wangu, lakini sio vijana kama wale jirani yangu. Huko mimi siko. Hapana kusikia. Muda umeisha. Tulikopita kwingi sana.
Unaendelea kuweka heshima.
Hivyo na ninaheshimika. Ukiuliza kote najulikana na ninaheshimika. Na ninajiheshimu.
Kuna mama mmoja niliweza kupiga naye story kuhusiana na hile ile kwamba ukiwa na umri mkubwa kuanzia miaka kadhaa kwenda juu, lakini ikatokea bahati mbaya ukafariki ukiwa kwenye ndoa, inaaminika kwamba unastilika. Sasa nataka nijifahamu kutoka kwako, je, ni kweli ukifariki ukiwa kwenye ndoa unapata stara au inakuwa?
Sijakuelewa. Sijakuelewa swali lako. Hebu nirudie.
Niliweza kupiga story na mtu mmoja akanambia ukiwa kama mama una miaka mikubwa mingi afu bahati mbaya ukaweza kufariki na ukawa kwenye ndoa, haijalishi hata umefunga ndani ya mwezi mmoja, alisema kwamba unaweza ukawa na umestilika. Sasa sijajua hapo kwa umestilika kivipi, yani umekufa ukiwa kwenye ndoa, heshima inakuwepo kwamba ni mume wa mtu au ni mke wa mtu.
Yaani umeolewa na umri ambao umezidi, alafu ndani yake Mwenyezi Mungu apitisha shani yake, bado utaheshimika mke wa mtu. Utaheshimika mke wa mtu. Hata kama umeolewa leo, kesho umekufa, bado ni mke wa mtu.
Kwa hiyo kuna heshima fulani hivi inaonekana
Heshima iko pale pale ya ndoa tu, kwamba wewe ni mke wa fulani amefariki, aza mume wa fulani, labda umeolewa mume kafa, kakuoa leo, baada ya masaa machache tu mume kafa, tayari wewe ni mke wa mtu. Na kama ni mke kafa mwanamme, wewe kwenye eda unaingia hata kwa masaa matatu, hata kama masaa matatu, ili mradi shehe aliingia akapiga goti na wewe ukakubali.
hata kama masaa matatu,
Mara tatu umeulizwa, fulani bin fulani, umekubali kuolewa na fulani? Nimekubali. Mara zako tatu, ukaenda kwa mwanamume naye mara tatu, basi ndio imepita. Kwa hiyo pale baada ya pale, yani ndani ya lisali moja mbele yule bwana kafa, wewe eda inakuhusu. Eda inakuhusu bila shida.
hata dakika 20 tu mbele.
Eda inakuhusu mradi dua limepita, ubani umeingia, shehe kamaliza. Watu pale tumesema alhamdulillah rabbil alamin, ndio imeisha, vigelegele, basi wewe tayari eda inakuhusu. Mungu pale pale kamchukua yule. Wewe unaingia kwenye eda. Huna, yani hiyo haina mjadala. Ni halali kabisa. Na ni ndugu wa mwanamume, inabidi wakuhudumie kihalali ndani ya eda kama una uwezo. Kama hawana uwezo basi utarudi upande wa kwenu. Utakaa eda yako. Ni mke halali kabisa yani.
Hivi eda inakuwaga siku ngapi?
Eda ni siku 40.
40. Hamna kutoka nje.
Hamna kutoka nje ndani ya siku 40. Baada ya hapo kuna miezi mitatu ya nje. Ile miezi mitatu ya nje ambazo unavaa nguo nyeusi. Eda ya ndani utavaa nguo nyeupe. Eda ya nje utavaa nguo nyeusi, ambazo hiyo unaruhusiwa hata kama una shughuli zako utaruhusiwa kwenda kufanya, lakini utajitambua yani kwamba mimi niko ndani ya eda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa wewe mwenyewe ujizingatie na ujikinge Mpaka umalize eda. Sana sana kama ushawishi wa wanaume. Yaani utakiwi kuwa na mwanamume au mawasiliano na mwanamume wako kama unaye au wa zamani. Yaani iko hivyo yani, kiufupi hairuhusiwi mpaka umalize eda. Na ndio maana wengine wanashindwa kufuata masharti ya eda, wanapata uchizi. Eda inadhuru.
Nazulu.
Ndio maana yake. Eda inadhuru kama kufuata vigezo na masharti. Lakini kama utaenda nayo vizuri wala. Na kwa sasa hivi kwa sababu ya maisha. Lakini zamani unamaliza miezi yako mitatu yote ndani. Lakini sasa hivi kutokana na kigezo cha maisha magumu, maisha yamebadilika, ndio ile unaruhusiwa utoke nje, uvae nguo zako nyeusi, unaenda kazini. Yaani mwenyewe unajiweka kwenye staha. Iko hivyo.
Na hakuna kuongea na mwanaume mambo ya
Wala uruhusiwi. Uruhusiwi.
Okay, sawa. Tunapata vitu vizuri kutoka kwako mamangu. Kweli utu uzima dawa.
Ndio maana yake.
Mpenzi mtazamaji, tupo na mama yetu hapa. Angejitambulisha kwanza, nadhani kuna baadhi ya watu hamjamfahamu. Naomba ujitambulishe bwana.
Mimi naitwa Mama Kambili. Niko Tabata.
Mama Kambi.
Naitwa Mama Kambili. Niko Tabata. Kwa wengi walionizoea, wamenizoea kwa jina la Mama Kambili, mama mmoja kada wa CCM.
Okay, sawa. Mama mmoja kada.
Fanya biashara sokoni, Muslim. Kwa wale wapenzi wa kuku, nawakaribisha Tabata Muslim waje tuungishe kuku. Tuna kuku wa kienyeji, tuna kuku wa mayai, tuna kuku wa macha. Yaani kila aina ya kuku pale sisi tunao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 kuja kutu support.
Sawa. Okay, sawa. Nimefunga safari kutoka kwangu nije nikusabai kidogo, lakini pia tuweze kufuata baadhi ya ambayo yanaendelea hivi sasa. Inasemekana kwamba yule baba wa kijana wa miaka 27 ambaye yupo kwenye mahusiano na mama mtu mzima wa miaka 60, yule baba bwana, inasemekana kwamba amekubali, amelizia mwanaye kumuoa yule bibi. Tunataka tufahamu kutoka kwako at least kidogo, unahisi kuna nini?
Bwana pale mimi kwa kweli nimechoka. Kilichonchosha mimi, yule bwana mwanzoni alikuwa hataki hata kumsikia yule mama. Hataki hata kumuona yule mama. Mwanae amuoe. Sasa hapa katikati nilichoshangazwa mimi, sielewi kuna kitu gani kilichopita mpaka yule baba leo kukubali na kusikia wamevalishana pete. Ni muda mrefu tangia pete imevishwa. Na cha kushangaza kwenye pete sikumuona mama. Nimemuona baba tu. Na mama mwanzoni ndo alikuwa support kwa mtoto, baba hataki. Lakini cha kushangaza sasa hivi namuona baba kakubali mpaka anavalishana pete na mpaka kuingia kwenye ukumbi wa pete. Kwa kweli pale nilishangaza sana. Sasa sielewi maisha ya kidunia, baba naye wamemgharibu, wamemdanganya na pesa, au bi mkubwa yule katoka kwa akili zake za ziada kenda kujiongeza kumrubuni yule baba ili akubali. Yaani kitu ambacho kimenishangaza kweli, sio siri yani. Kwa sababu mwanzo alikuwa na misimamo mizuri na ambayo ya kumsaidia mtoto wake. Yule bado ni mdogo sana. Mimi hicho kitu napinga mpaka kesho. Yule mama angekuwa ana miaka labda hiyo hiyo 60, mtoto yule angekuwa na miaka labda 45, sio mbaya, ningelisapoti. Lakini 60 kwenda kuitafuta 20 mbali sana. Mimi kwa kweli kama jirani bado nalipinga. Ila nashangazwa na mzazi wa kiume tena kwenda kukubali na suti baba kala kaingia ukumbini na pete pale, kuna mchezo umechezeka, sio bure. Kama si pesa basi kachezewa akili mzee. Lakini hapo hapo kama kachezewa akili, shida ni mbona mama naye walikuwa na support hawakuonekana kwenye party ukumbini? Inaelekea kuna mawili. Inawezekana ndugu pia wa mwanamke hawajali upande ule mama, ndugu pia labda wamemsema ndugu yao, mama mzazi wa yule mtoto. Inawezekana ndugu zake wamemsema, na inawezekana pia kwa sababu alionekana baba kama baba, lakini ndugu wa familia zote mbili hatukuwaona, kwa sababu wote tunawafahamu pia, hawakuonekana.
Okay, sawa. Umesema kwamba yule baba huende labda kuna mchezo umechezeka. Unahisi mchezo gani ambao umeweza kuchezeka? Kwa sababu kweli mwanzo alikataa kabisa, alisema mimi nipo lazi hata niwaachie nyumba yao kabisa, wabaki mwanae pamoja na mke wangu. Sasa Tumemwona sasa hivi amelizia na yeye amekuwa kipaumbele kabisa, akishuhudia mwanaye akimvalisha pete yule mama.
Bwana, hapa kuna option mbili nimekwambia tu. Ya kwanza, na maana yule baba inawezekana kapewa hela. Wazee wa mjini. Unaweza ukakaza mbele ya mzigo mezani ule pale, akili inachanganyikiwa. Haya maisha mjini. Tukubali hilo. La pili nimekwambia kama si pesa, basi baba kachezewa akili. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, baba pesa imemdanganya. Pesa imemdanganya.
Amekula mzigo.
Yule kapewa mzigo wa maana, kwa hiyo sasa kati ya ile family life kamtoa mtoto sadaka yule. Lolote atakalokuwa atajijua yeye mwenyewe. Si watoto wasiosikia. Inawezekana baba kasema we, mtoto haelewi. Baba kaongea we, mtoto haelewi. Kachukua mzigo nenda utajijua mwenyewe uko shauri lako. Lakini sasa narudi kwa upande wa mama. Mama inawezekana ndugu amemweka kitako, amemsema hicho unachokifanya sio kitu sahihi. Kwa hiyo naye kaamua kujitoa. Sasa angalia mchezo ulivyokwenda. Mama katoka, baba kaingia, patamu hapo.
Mama katoka, baba kaingia.
Baba kaingia. Tena baba kaingia na miguu yote. Lakini cha kushangaza tangia wamevalishana pete mpaka leo mbona ndoa hamna? Elekea familia zina misuguano zile. Yaani pana mvutano pale.
Kama mzigo unakaribia kuisha.
Ehe, inawezekana kabisa hata yule bi mkubwa mwenyewe inawezekana upande wa kwake pia nao ndugu pia wanamzonga vile vile.